Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Haji Manara ameweza bwana kumvaa Mange Kimambi kuhusiana na issue ya Rayvanny. Tunafahamu bwana Rayvanny siku ya juzi alikuwa amepata mwaliko wa show yake, wa show huko Albania, sio show yake. Hiki ndicho ambacho Mange Kimambi bwana ameweza kukipinga. Alipata mwaliko wa show huko Albania na msanii mmoja ambaye anaitwa Noise. Yeye ndo aliandaa hii show, ni msanii maarufu sana huko Albania. Sasa Rayvanny ni moja kati ya watu waliofika pale na kuperform. Sasa performance ambayo alipiga Rayvanny, jinsi ambavyo alikuwa na connect na audiences, watu bwana wakashindwa kuelewa kwamba hiyo show Rayvanny amepewa tu mwaliko, akaanza kumwagia sifa Rayvanny. Lakini Mange Kimambi akaja akakosoa akasema, jamani wa Tanzania, tunapenda kujidanganya. Hiyo show sio ya Rayvanny, bali ni show ya msanii maarufu huko Albania anaitwa Noise. Rayvanny alipewa tu mwaliko wa kuperform. Yaani kweli Rayvanny akajaze hivi Albania? Vitu vingine mnajua vinahitaji akili, tunahitaji akili tu. Anasema Rayvanny ni msanii mzuri na ana stage presence bomba sana. Ila why tunataka kujidanganya kwamba kuna msanii kutokea Tanzania ana uwezo wa kujaza hivi huko Europe? Bado sisi hatujafika huko. Sisi bado tuko kwenye stage ya kugombea YouTube views. So baada ya kusema hivyo, Haji Manara bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja hapa na kupinga hilo. Na by the way kuna watu pia wengine wengi tu ambao wamekuja bwana na kupinga kwamba Mange Kimambi, swala sio kwamba tunamsifia Rayvanny kwamba show hiyo ni yake, hapana. Ila si tunamsifia Rayvanny jinsi ambavyo ameshangiliwa na ameconnect na audiences. Manake anamaanisha watu, manake kuona hiyo Rayvanny ni kwamba anafahamika huko na Bongo Flava inakuwa, ndio maana watu wanamshangilia sana. Unaona bwana, lakini Mange Kimambi ameweza kupinga kwamba sio kweli, sisi bado hatujafikia hiyo stage. Sasa Haji Manara amekuja hapa kwa Mange Kimambi na kucomment na kusema kwamba hivi ushamalizana kwanza na memory? Hivi ushamalizana kwanza na memory? Anasema tuachie taiga wetu ngedere wewe. Tuachie taiga wetu, tuachie chui wetu ngedere wewe. Unaona bwana, sasa huyu akaja akasema na kiherehere huyu kweli yani. Huyu akaja akasema ngoja akigeuka utajuta. Ngoja akugeukie utajuta. Mange Kimambi akaja akaona hapa comment ya Haji Manara na kumwambia kwamba hebu naomba niache wewe naye. Kila siku unanisimanga na kukaushia. Sasa unakuja hadi kwenye peji yangu. Sio? Anasema kwamba sitokukalia kimya, nitakuanika. Huyu akaja akasema kwamba Haji Manara umeanza tena kubipu hako kadada kenye kilo 36 katakupigia muda si mrefu, baadaye uanze kutia huruma mitandaoni. Mwingine pia akaja akasema Haji Manara achana naye huyo, anajifanya kila siku kila kitu anakijua, anataka kukutumia kwamba anataka kutumia upuuzi wake kurekodi, angetengeneza sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi wacha roho mbaya na choyo. Anasema kwamba sifia Mtanzania mwenzako. Kwa sababu kwamba ni wivu tu ndio unasumbua dada. Anasema na kwa vile nabii siku zote akubalike kwao, yani hapo ulitaka awe nani? Babu Wali. Anasema ndio ungesema yes kajaza. Naona bwana kwamba watu wanamwambia kwamba hapo labda Mange Kimambi alitaka awe Alikiba ndio angesifia, lakini sasa hivi kwa vile ni Rayvanny anaponda tu dada wa watu. Lakini yeye ndio hivyo. Mwingine pia akaja akasema wewe Mange Kimambi na wewe bwana kama rijinga tu. Sasa kwani hapo anaimba kwamba sasa kwani hapo anayeimba ni nani? Anasema kwamba na kuwaambia watu wanyoshe mikono ni nani? Anasema kwamba si yeye mwenyewe, kwamba huyo ni mwenye show au Rayvanny? Si Rayvanny ndo amefanya hivyo. Anasema basi mpeleke Timburo hapo alafu kama watamshangilia. Huyu akaja akasema kwamba tumeongelea performance, watu walivyo react, hatujasema show ni yake. Hivi mkoje jamani?
Yakaja akasema kwamba ndiyo uko sahihi Mange Kimambi, lakini mbona hujampongeza kwa bidii yake hadi kuhitajika kwenye kuperform hapo. Watu waliongelea show ya Rihanna kuhusu kuperform half time kwenye Super Bowl, lakini haikuwa show yake. Lakini sisi wa Tanzania tunaangalia negativity sana. Why hajaenda Harmorapa? Yakaja akasema kwamba mfano Mange Kimambi uitwe ukatuwakilishe kwa umbea hapo, utasema show ni yako au? Yakaja akasema Mtanzania adui yake ni Mtanzania, hapo angealikwa Wizkid ungesikia wa Nigeria wametuzidi sana, ila kwa sababu ni Rayvanny tegemea negative comment. Kwa sababu kwamba inawezekana hujaelewa alichokiandika labda. Yakaja akasema hakuna ubidii, ni ushikaji na ujamaa. Anapendaga sana kujichomeka chomeka ili watu waone anafanya maajabu. Mimi hapo angekuwa Chibu wala nisingempinga, yule jamaa anajituma sana, lakini Rayvanny hapana. Yakaja akasema kwamba ungesikia wa Nigeria wanaalikwa kwenye kwamba ungesikia wa Nigeria wanaalikwa kwenye show kubwa kubwa kama Davido alivyoalikwa kuperform kombe la dunia, japo hakuwa peke yake, ila maua yote walimpa Davido. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa nini aalikwe Rayvanny na sio wewe? Kipindi Rayvanny anawaambia audience wa count 1 to 10, huyo msanii mkubwa yeye alikuwa wapi? Kwa nini asingefanya hivyo yeye? Mwingine pia akaja akasema kwamba ila kasepa na kijiji chake humo humo. Kwa sababu kwamba dada, punguza chuki kidogo, hii sasa ni too much. Kimfano ukimpeleka Mandonga Albania watampigia makofi. Huyu akaja akasema kwamba whatever the case, kufikia tu hatua ya kualikwa kwenye show iliyojaza hivi ni nuru njema. Tuwape moyo wasanii wetu wasonge mbele zaidi kimataifa. Mwingine pia akaja akasema dada Mange, kama unadhani ni rahisi, nenda kasimame wewe pale jukwaani uone kama wazungu watakushangilia namna hiyo. Tunajua kama tupo chini, ila kupongezana kwa kidogo chetu ni muhimu pia. Rayvanny umetisha ndugu yetu.